Kwa majina naitwa John Rwehumbiza kutoka afisa mifugo mwandamizi kutoka Bodi ya Nyama, dawati la usajili na ukaguzi. Bodi ya Nyama Tanzania inasimamia sheria ya nyama namba 10 ya mwaka 2006 ambayo misingi yake ni kuhakikisha wadau wote wanaoshughulika na biashara ya uzalishaji na usambazaji nyama kwa walaji inazalishwa kwa viwango vinavyokidhi na kulinda afya za walaji. Kimsingi tunachokifanya ni kuwaelimisha wadau, kuwatambua walipo na kuwasajili, na baadaye kuwa tunawapitia, kuwakagua na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa misingi ambayo ni inazalisha bidhaa ambayo itakuwa ni salama kwa walaji. Katika kufanya hivyo, tunapita kila baada ya muda sehemu tofauti tofauti tukiangalia kwamba shughuli zao zinaendeshwa kwa misingi hiyo. Na kwa wakati huu tuna jambo kubwa moja ambalo tunalenga katika kuhakikisha kwamba nyama inayotoka machinjioni inaendelea kuwa salama kwa kuhakikisha kwamba tunaondoa magogo kwenye mnyororo mzima wa thamani. Na kwa kufanya hivyo tumeshaanza kuwaelimisha na tunawatafuta wadau ambao wanazalisha mashine mbadala na kuwatambua ili tuweze kuwaunganisha na hao wadau, kwa maana tutakuwa tumeshatengeneza uhitaji, yani demand ya hizo mashine, kwamba wazalishaji wa hizo mashine awali walikuwepo, lakini mtu alikuwa anazalisha kwa kiwango kidogo kwa sababu anahofia kwamba unazalisha bidhaa kubwa ambayo haina uhitaji. Kwa hiyo sasa kwa kuwahimiza wadau kwamba waondoe magogo kwenye mabucha yao, ina maana tunakuwa tumetengeneza demand, uhitaji wa hizo mashine. Kwa hiyo watazalisha na alafu tutawaunganisha na hao wadau wetu ambao wanashughulika na biashara ya nyama. Kuhusu mwisho wa matumizi ya magogo, kama bodi maelekezo yameshatolewa kwa kutoa taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, redio, television na magazeti na kwenye maonyesho kama haya Nane Nane kwamba ni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2019, yani mwaka huu. Na tunajitahidi kuwasiliana na wadau watengenezaji wa mashine mbadala kwa ajili ya kureplace magogo kwamba wazizalishe kwa wingi ili ziweze kukidhi mahitaji ya wadau wetu. Na kwa kufanya hivyo tunazidi kuwaelimisha na wadau wetu, tunataka kwamba wajitahidi. Kuna ugumu katika kubadilika kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine, lakini haya ni maendeleo. Kwa hiyo wawe tayari kubadilika, wakubali kupokea kwamba magogo yaondoke, tuanze kutumia vyombo ambavyo ni vya kisasa ambavyo kimsingi vitalinda afya za walaji ambao ndio wateja wao na wadau wetu sisi. Madhara yanayotokana na kutumia magogo, unakuta kwamba hii nyama inayochakatwa kwenye magogo, nyama ya leo, jana, juzi na mwaka jana bado inakuwa pale. Kwa hiyo kunakuwa na uzaliano wa wadudu mbalimbali ambao ni hatari kwa afya za binadamu, bakteria wa aina mbalimbali tofauti tofauti, ambao nyama inaweza ikawa imezalishwa vizuri kutoka huko ilikoanzia machinjioni, lakini ikiingia pale ikawa imechafuliwa. Na kwa mtu ambaye labda analenga kwamba anaenda kuchakata kwa ajili ya kuhifadhi kwa muda mrefu, kudumu kwake kutakuwa ni kufupi, shelf life itakuwa ni fupi, kwa sababu tayari kuna mwingiliano wa wadudu kama bakteria ambao watavuruga ule mfumo wa uhifadhi. Kwa hiyo tunachosisitiza kwamba magogo yaondoke ili walaji wetu waweze kuwa wanapata nyama ambayo ni salama. Adhabu ambayo itatolewa kwa mdau yeyote ambaye atakiuka, anaweza kufanyiwa mambo matatu. Ama anaweza akafungiwa biashara yake, anaweza kushtakiwa na kutozwa faini, au vyote kwa pamoja kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni vizuri watu waepukane na hilo, kama tulivyosema kwamba haya ni maendeleo. Kwa hiyo maendeleo ni mchakato.
Kwa majina mimi natambulika kama Mr. Edgar Leo Mamboi, ni afisa nyama kutoka Bodi ya Nyama Tanzania.
Katika hii nane nane ya mwaka huu tumekuja na mambo mengi, kampeni mbalimbali, lakini miongoni mwa kampeni ambayo tunaiendelea kuizungumzia ni ulaji wa nyama bora na salama. Kwanza kabisa ulaji wetu sisi kama nchi bado uko chini. Takwimu kama unavyoziona hapa zinaonyesha kuwa Mtanzania mmoja anakula kilo 15, anakula wastani wa kilo 15 kwa mwaka. Lakini kwa mujibu wa shirika la chakula duniani, yani FAO, wanashauri angalau mtu afike kilo 50 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona tunadaiwa kilo nyingi sana kama 35. Lakini hizo kilo zote hizo ni lazima iwe nyama bora na salama, sio nyama iliyochakatwa katika mazingira ambayo hayakidhi. Mathalani kama mtaalamu mwenzangu alivyokuwa akazungumzia, nyama inayochakatwa kwenye magogo ambayo hayasafishiki, lakini vile vile yanapungua kila siku. Kwa hiyo ina maana kuna vipande vingi mtu anaondoka navyo, anaenda kula kuvipika pamoja na ile nyama. Lakini vile vile hiyo nyama tunasema isiwe basi na maambukizi yoyote, sio ng'ombe au mbuzi au mnyama wote amefariki porini huko, watu wanamchinja na hatimaye nyama inaingia mtaani kwa ajili ya kuuzwa kwa mafungu. Ndio maana sheria ya nyama namba 10 ya mwaka 2006 inasisitiza uchinjaji wa mfugo yoyote ufanyike machinjioni